Huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kikongo hapa Mlandizi. Tumekutana naye pia kuhusiana na hili ambalo linasemwa hapa katika mtaa wake kuhusiana na huyo bwana ambaye anadaiwa amekuwa akiwasiliana kwa njia ya barua na mtoto wa miaka 14 anasoma darasa la 4. Mwenyekiti anafahamu nini kuhusiana na hili?
Mimi sijui chochote.
Mwenyekiti, itakuwa inashtua kidogo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, taarifa kama hizi zinatokea katika mtaa wako, sisi Dar es Salaam zinatufikia, wewe katika mtaa wako taarifa hazijakufikia?
Mimi taarifa hazijanifikia kiofisi kama hivyo, isipokuwa mtendaji ndiye aliyenipa taarifa hii, kuna jambo hili limetokea kwenye mtaa wetu, lakini aliyepeleka taarifa huko simjui na hakupitia kwenye ofisi yangu. Mimi hicho ndo nachokijua.
Ukipata sasa taarifa unasema ijaje ofisini kwangu rasmi, labda ingekuja kwa njia ya barua ndio ingekuwa rasmi, ama utaratibu ukoje?
Utaratibu ni kuja kuripoti, sio lazima barua. Aliyetokewa na tukio hilo angekuja ofisini, aidha mzazi au mlezi anakuja na ripoti pale. Tuna afisa maendeleo, tuna namna yote ya kulishughulikia. Tumeshawahi kushughulikia matatizo kama hayo.
Kwa hiyo ni kama umesusa hivi baada ya taarifa kupita kwa mlango wa nyuma.
Sijasusa. Hata ikija kesho najua tutaishughulikia, lakini kuna uzembe, siwezi nikasema labda nini kimefanyika na ndio maana taarifa hazikufika kwangu.
Uzembe uko sehemu gani?
Uzembe kuko kwa wao wao waliotokewa na tukio. Kwa ajili wao kama wametokewa na tukio wanajua serikali ipo na inahitaji nani kufuatilia tatizo la mtoto wao. Kwa mfano ubakaji unatakiwa ndani ya masaa 24 tuwe tushafanya mambo ya hospitali na nini, tujue mtoto yuko salama, lakini hicho hakikufanyika. Nimekuja kupata taarifa na mtendaji baada ya siku 4 kwamba kuna kitu hichi kimefanyika Kikongo kwako. Mimi nikashtuka nikamwambia huyo mwenye chanzo hicho cha taarifa si aje ofisini ili tujibu hiyo hoja tuweze kuifanyia kazi, lakini mpaka sasa hivi ofisini kwangu haijafika.
Lakini kama mtendaji kakwambia, na mtendaji mnashirikiana kwenye kuijenga kata, lakini pia mtaa wako, uone ni kama imefika sasa rasmi kutoka kwa mtendaji wako, unatakiwa kufuatilia kutokea hapo.
Mimi sio polisi. Mimi ni kiongozi wa kijamii, natakiwa nifuatilie jambo ambalo lina ushahidi, nataka nifuatilie jambo ambalo lina mwenyewe. Sasa kama mwenyewe hajafika serikalini, mimi siwezi kwenda kumkamata mtu ambacho kitu ambacho sikijui. Inawezekana ukafanya jambo kama hilo, matokeo madhara yake kwenye ushahidi yakawa makubwa sana. Lakini hata ikifikia leo, yuko mtu mwenye kusimama kidete kwenye swala hili. Ofisi yangu iko wazi na aje tushirikiane, tujue tatizo lililomkuta mtoto lina ukubwa kiasi gani.
Kwa hiyo hata baada ya hapa hautofuatilia mpaka mzazi ama mlezi aje kutoa malalamiko rasmi ofisini kwako.
Yaani hizi kesi zinaendana na ushahidi, zinaendana na mazingira. Wewe ukizifuatilia wewe kama wewe kiongozi wa kijamii bila kuwa na mtu wa kutoa ushahidi wa kuthibitisha jambo hili, unafikiri mimi kama kiongozi nafanyaje? Na kama hivyo ripoti ishafika kwa mtendaji, mtendaji ndio mtendaji wa serikali, mimi nawezaje kuchukua jambo ambalo liko juu ya ofisi yangu badala ya kufikia kwangu limefikia moja kwa moja kwa mtendaji? Nawezaje kuchukua jambo la juu nikaacha lile ambalo mimi silifahamu? Yaani mimi ningefikiwa mimi ndio ningemwambia mtendaji, afisa maendeleo, nini, polisi. Yaani vitu hivi vingekuwa vyepesi sana. Lakini mpaka sasa hivi tunasikia sikia kama ulivyosikia wewe ukaja na mimi ndio nilivyosikia hivyo hivyo. Siwezi kukataa kwamba tatizo hili lipo au halipo, lakini alipo kama hivyo sijui kama nani amekwambia ofisini kwangu mimi labda mtu kaja, labda nini. Hayo ni maneno. Mimi sijamuona mtu kuja na nimesikia kama wanavyosikia watu wengine kijijini.
Kwanza nikupe pole, nasikia unaumwa pia.
Naumwa. Hata hivi nimekuja baada ya kusikia waandishi wa habari wapo, niwape ushirikiano, lakini afya yangu sio nzuri.
Pole na nashukuru kwa ushirikiano.
Haya, asante sana.
Maelezo ya mwenyekiti huyo. Mwenyekiti wa serikali za mitaa anasema naye anasikia tu, lakini anasema wale ambao wana tatizo hilo hawajafika ofisini kwake rasmi kwenda kulalamika.
na kwamba anasikia sikia kama ambavyo sisi tunasikia, na kwamba hivi vitu vinahitaji ushahidi mkubwa sana. Bila mtu kwenda kutoa ushahidi ama kutoa maelezo ama malalamiko yake rasmi hawezi kufuatilia, naye anasikia sikia tu. Tutaendelea bado kufuatilia kujua kinachoendelea katika kijiji hiki na hatima ya mtoto huyo.
Ilikuwa siku ya Jumapili asubuhi. Ilikuwa mume wangu alikuwa zamu ya hapa, maana mimi ni mke mdogo. Aliamka, alikuwa kaenda uani kukoga. Baada ya kwenda kukoga, mimi nilikuwa natandika ndani. Baada ya kutandika, kulikuwa na suruali yake na shati ilikuwa kitandani. Nilikuwa nimetoa nimeweka kwenye kiti, nilikuwa naendelea kutandika. Sasa baada ya nani nguo zile nikawa nakunja hivi, ndio ikawa imedondoka barua kutoka kwenye mfuko wake wa suruali. Baada ya ilipodondoka mimi nikaiokota, nikawa naisoma. Ni kipande tu kidogo tu, sio kikubwa. Baada na wakati naisoma na yeye akawa anarudi kutoka kuoga. Ikabidi mimi nikunje ile barua nikaitoka nayo kaenda nacho chumba hiki kingine cha pili. Yeye akaingia akawa anavaa, mimi nikawa nimetayarisha chai nikamwekea. Baada kabla hajaanza kunywa chai nikamuuliza mume wangu, mimi nakuta barua hii ndani humu, wakati nakunja nguo zako ikawa imedondoka. Akanambia sio barua ya kwangu. Nikamwambiaje sio barua ya kwako? Humu ndani ipo mimi na wewe na mtoto wetu mdogo ambaye ni mwanangu mimi, yeye ni mwanao kufikia. Sasa ananiambia mimi sio ya kwangu, hii ni barua ni ya nani? Nikamwambia mimi nishakwambia sio ya kwangu, kwanza nani alikutuma ufunue nguo zangu sijui nini. Akabidi aongee maneno mengi. Unajua tena katika nani lazima kila mtu anaongea vile anavyojisikia. Yeye kaongea na mimi nikawa nimeongea, ukawa pale tena maelewano hakuna. Akaacha chai nikafunika, akatoka akaondoka. Alivyoondoka mimi nikawa nimebaki pale pale ndani. Nikakaa nikasema inawezekana sababu mwandiko unaonekana kama wa mtoto. Itabidi nipeleleze hii mwenye mwandiko huu ni nani. Basi nikawa nimekaa kama majira ya saa 6 hivi, 5 kwenda saa 6. Nikawa nimeenda pale kwa jirani yangu hapo. Fika pale nikamuuliza, nikamwambia mimi zangu nimekuta barua hii hapa kimeseji, yani kidogo. Sasa simjui huyu aliandika nani. Akasema kwa tumuite, ana mwanae anasoma, tumuite tumuulize. Haya, akatoka yule mtoto. Wakati hicho watoto wanarudi shule muda wa saa 6. Nikamuonyesha hivi kwa mbali, nikamwambia hebu angalia hii barua. Huu mwandiko wa nani? Alipoangalia yule mtoto akasema mwandiko wa Salma. Wa Salma eh. Akamwambia basi. Kidogo Salma nao akawa amerudi kutoka na shule. Ikabidi ni tumuite. Salma njoo. Akaja mpaka pale. Kuja mpaka pale nikamuonyesha ile barua. Nikamwambia hii barua ya Salma ya nani? Salma akaniambia hii barua ya kwangu. Ya kwako yeye alikuandikia nani? Umemwandikia nani? Akaniambia nimemwandikia mumeo. Kwa nini ulimwandikia mume wangu barua? Akasema yeye aliniandikia barua ya kwamba anahitaji kunioa. Kwa hiyo nalitaka majibu na mimi ndio nimemrudishia majibu. Ndio hiyo barua mimi ya kwangu. Nikamwambia sawa. Basi nikaachana na pale na yule mtoto akawa kaondoka na mimi nikarudi nyumbani kwangu. Baada ya kukaa mume wangu akarudi kama mida ya saa 11. Nikamuuliza mume wangu, kumbe wewe na nimetoka hapa umenificha kuhusu masuala ya barua. Kumbe barua imemwandikia yule mtoto pale. Mtoto gani? Nikamwambia mimi nimeuliza mtoto huyu ni Salima. Akaniambia mwenyewe wewe ulisha kumwandika barua ya kumhitaji kumuoa baada ya kumaliza shule. Na mimi nilivyomuuliza akanihakikishia kweli barua umefanya nini? Umemwandikia. Sasa mbona kuniambia ukweli? Kwa nini? Akashindwa jibu na kunijibu. Akawa ananyamaza kimya. Tukakaa pale basi akatoka karibu na magharibi akawa kaenda kuswali na mimi nikabakia zangu nyumbani, nikachukua hela nikaenda kuchukua vitu, tukawa tumemaliza. Nikakaa asubuhi tulivolala asubuhi nikaamka. Ndicho siku ambayo ilitokea tukio ndio siku ya kumaliza zamu kwangu. Aka ilivyofika asubuhi yeye kaondoka.
Ana wake watatu tumesikia.
Akatoka hapo, alivyoondoka zamu yangu mimi ilivyoisha, nikabidi mimi nitoke niende pale kwa yule mtoto kwa baba yake. Nikamkuta yule mtoto, nikamuuliza babako yupo? Akaniambia baba hayupo. Kaenda wapi? Kaenda porini. Nikamwambia basi akirudi mimi nina shida naye. Akaniambia sawa. Nikawa nimerudi. Kurudi kweli yule mtoto kama mida ya saa 1 hivi akawa amekuja nyumbani. Akaniambia Mama Baraka, baba akasema yeye hawezi akazungumza na wewe kitu chochote. Msubirie mpaka shangazi atapokuja. Nikamwambia anakuja lini? Akaniambia atakuja kesho. Nikamwambia sawa. Mimi nikawa nimerudi zangu. Alinikuta hapa nyumbani, mimi nikawa nimebaki nyumbani, yeye akawa kaondoka. Kweli kesho yake alivyokuja Shangazi yake akaja akanifuata, akanikuta hapa nyumbani. Akamwambia shangazi kaja unaitwa. Nikamwambia sawa, nikaenda. Kwenda pale nikaongea, akanambia nimekuja kutokana na tatizo ambalo lilotokea. Nikamwambia sawa. Basi Salima alinipigia simu kaniambia mimi hawezi kuzungumza mpaka mimi nione. Kaniambia sawa, alinimwagiza Salima. Haya, kwa hiyo likaja kwa tumehadisia kama hivi tukahadisia na yule mwanae akamoja, nikamwambia kwa hiyo mumeo unaweza tukampata? Nikamwambia eh. Basi mpigie simu, nikampigia simu. Nikamuuliza kwa wapi, kama muda saa 7 kama na dakika 10 au 20 hivi. Akaniambia nipo msikitini, ushamaliza kuswali? Akaniambia eh. Nikamwambia naitwa hapa kwa Baba Salima. Nikamwambia haya nakuja. Kwa kweli kidogo akawa kaja. Kuja pale basi akaanza mazungumzo. Baada ya kuongea ongea akamuuliza barua kweli mkuta nayo mkaka na makajibu unayosema ni kweli ambayo unahitaji kumwoa? Akasema mimi kweli namhitaji kuoa Salima baada ya kumaliza shule. Akishamaliza shule kweli namhitaji kuoa. Je, upo sahihi katika kauli zako? Akawajibu eh. Basi akaniuliza mimi, nikamwambia mimi sina la kuamua kwa sababu sheria ya dini inaruhusu aoe wake wanne. Kama mwenyewe kalizia hilo, mimi hapa siwezi nikafanya nini? Nikasema chochote, ila mimi nitajua mwenyewe. Basi tukawa tumeshiana pale, mimi nikatoka, nikawa nimerudi zangu hapa nyumbani na mume wangu naye akarudi zetu hapa hadi nyumbani, ila hapa kukaa akatoka akaniambia mimi naenda kuzika, akaniambia haya, akaondoka kaenda kuzika. Tumekaa kama muda sio wiki na nikawa nimeenda zangu Ijumaa, nikawa nimeenda msikitini kuswali. Baada nipo msikitini nikamwona mtoto anakuja kuniita, ananiambia unaitwa na Dula. Dula ipo wapi? Ipo hapo nje. Nikamwambia sawa, nikatoka msikitini nikatoka nje. Toka nje nikamkuta Dula. Ananiambia unaitwa na mtendaji. Nikamwambia sawa, ila mimi nipo kwenye ibada. Nasubiri nitapomaliza mimi nitakwenda. Akaniambia sawa, nikarudi tena msikitini. Tukawa tumemaliza ibada, nikatoka nikamwita mume wangu. Nikamwambia mume wangu, mimi nimeitwa, nimefuatwa hapa msikitini, mimi nakwenda ofisini, nimeitwa na mtendaji. Nikanambia sawa, nenda. Nikatoka nikaja hapa nyumbani, nikawa na hela za nani hapa za sadaka za msikitini nikawa nimeweka na takbiri yangu nikawa nimeweka, nikawa nimeenda kwa mtendaji. Fika kwa mtendaji ndo nikamkuta mtendaji, nikamkuta na mwalimu mkuu na Wendela afisa elimu pale nani wakata. Baada ya kuwakuta ndo akaanza kuniuliza kuna tukio gani ambalo lilotokea kwenu hapo katika familia yenu? Nikamwambia tukio gani? Siku za nyuma nikamwambia mimi nina familia nyingi, maana nipo mimi na mwanangu na familia yake. Kwa hiyo siwezi nikaelewa kwa sababu yule naye mwanangu ana watoto. Kwa hiyo siwezi nikaelewa kuna kitu gani kinachoendelea. Bora naomba mnieleze kuna jambo gani na mimi nielewe ili nipate kujua au jinsi ya kufanyaje ya kuongea. Sawa. Baada walivyoniuliza hivyo akawa kaingia babake Salima ndani ofisini. Alivyoingia akajitambulisha, mimi ndo babake Salima. Akamwambia sawa, akaniambia basi wewe nyamaza tupate maelezo kwa babake Salima. Haya, akabidi wamuulize babake Salima pale, akaongea, wakaongea, akabidi aniulize tena mimi, haya umemsikia ambacho tulichokuitia? Nikamwambia sawa, nimekisikia. Haya, tuge maelezo yake. Nikauliza kama nilivyoongea hapa. Akasema mwisho mtendaji akaniuliza, kwa hiyo wewe upo tayari kwa Salima mke mwenzio? Nikamwambia mimi sipo tayari kwa Salima mke mwenzangu kwa sababu huyu ni bado mdogo, namuona kama mwanangu, tena mwanangu wenyewe ni watatu. Kwa hiyo mimi sipo tayari. Mimi nasubiri tu uamuzi wataoamua wote, basi mimi nitajua jinsi gani mimi ya kuamua. Akasema sawa, tukaongea ongea, basi akaniambia basi kama ndio hivyo itabidi tumuite mumeo tuje tuyaongea. Nikamwambia sawa. Kawa kama turuhusu, nikawa tumeondoka. Alituambia siku ya Jumatano ndo ambayo atakayomuita. Sawa, mimi nimerudi nyumbani siku ile ile ya Ijumaa. Baada ya kumaliza nyumbani nikampigia simu mume wangu, nikamwambia njoo mimi nisharudi kwa mtendaji. Akaniambia sawa, akaja. Nikamuelezea jinsi kama tulivyoongea, nikamwambia utahitajika uende. Akaniambia sawa. Basi nikabidi aondoke. Alivyoondoka siku ya Ijumaa, ilikuwa zamu ya kwangu, hajarudi. Nikakaa mpaka saa 4 naenda saa 5, nikampigia mke mwenzangu ambaye tunakaa naye hapa. Nikampigia simu nikamwambia mume wangu yupo huko, akaniambia huko hayupo. Nikamwambia sawa, nijua yupo huko. Akaniambia mimi kama arudi nifunge mlango. Akaniambia huko hayupo. Nikakaa mpaka saa 12, nikampigia tena simu, alirudi, akaniambia hajarudi. Nikamwambia sawa. Simu yake kila nikimpigia akawa anipokelee simu. Tangu nilivyorudi ambayo kwa mtendaji akawa anipokelee simu yangu.
Asubuhi nimepiga tena simu yangu aka anipokelee. Kufika baada ya saa 2 kaso, yani magharibi kabla nafika saa 2, akanitumia message ya talaka. Anambia talaka hiyo, nikachukua message nikaisoma ya talaka. Basi nikawa nimelala asubuhi. Maana mimi hapa wazazi wangu wote ni wa Kristo. Mimi ni Muislamu peke yangu ambaye nilosilimu pamoja na mama yangu ile pale. Ikabidi nitoke niende kwa imamu ambaye aliotufungisha ndoa mimi na yeye. Nikaenda nikamuonyesha, yani ndo kama baba yangu ambaye hapa ninaona. Nikaenda nikamuonyesha, akaniambia sahihi, talaka ni sahihi. Kwa nini nakuandikia talaka? Ikabidi nimueleze ugomvi ambao ulotokea. Akaniambia sawa, itabidi mimi nimuite. Haya, ikabidi mimi niondoke. Akampigia simu, kweli akaenda siku ya pili yake, akaenda kwenda akamwambia nimeona talaka amemwandikia mkeo. Akaniambia talaka ni sahihi uliompa. Je, inakuwaje kwa sababu ile ni mkeo na unatakiwa umweke eda, inakuwaje? Kwa sababu pale anatakiwa wewe umhudumie kwa kila kitu, kuanzia kula, kuumwa, mavazi mpaka eda yake itapokwisha. Na hela ambayo ya kuanzia maisha sio anaita nini, kwa sababu mimi bado sipo vizuri sana katika dini. Akaniambia sawa. Akakubaliana yote. Ikabidi akaondoka. Kuondoka mimi ikabidi niende sasa kwa baba pale imamu wa msikiti. Akaniambia kaja, nikamuuliza akakubali. Je, kaja? Nikamwambia mimi hadi leo hajakuja na wala simu zangu tena bado anaziendelei kuzipokea. Akaambia sawa basi vumilia hadi kesho nitampigia. Kama jibu lote atanipa basi nitakwambia. Akisema jibu lote nani basi tajua sawa. Mimi nikarudi nyumbani nikalala, kesho yake nikaenda, akanambia simu yake napigia simpati mpaka leo. Ndo basi na mimi ndo nipo hapa nimekaa, ndo hicho kitu.
Wewe ulipokeaje taarifa ya Salma kusema kwamba ni kweli amejibu barua ya mume wako kwamba anataka afunge naye ndoa au awe mke wake akitakapomaliza shule darasa la 7? Ulichukuaje hayo majibu ya Salma?
Ya Salma mimi alivyonijibu na mimi yule kama mtoto sikumchukulia nani, japokuwa kitu kinakuwa kizito kama hicho, lakini nikajua kama mtoto, na kweli kamwandikia kama alivyosema mwenyewe kamwandikia, na ambayo alomrudishia yeye ambayo nimekuta nayo mimi. Basi mimi nilikuwa nimechukulia nani tu, ila mimi mwenyewe tu nilikuwa kwa kile kitu sikupendezewa nacho, kwa sababu mimi mwenyewe nilikaa na watoto wa marehemu mama yangu mdogo. Kwa kweli kwa kile kitendo nilikuwa sikulizika nacho, kwa vile na Salma mwenyewe umri wake ndio ule, mimi bado nilikuwa yani kichwa changu ilikuwa hakijakaa sawa, nilikuwa najiuliza maswali ni mengi.
Uliwahi kukaa na huyu mtoto ukamwambia usikubali kuolewa naye kwa sababu mtu mwenyewe, yani mume wako, hajui kuhudumia, yeye anachojua ni masuala ya kukulisha tu, lakini sio mtu wa kukununulia mavazi.
Sikuwa tena kukaa naye Salma. Baada ya kumuuliza tu hii barua aliandika yeye, na yeye akanikiri kweli nimeandika, basi.
Kwa hiyo kuifumania barua kwenye mifuko yake imekuwa sababu ya kupokea talaka kwa mume wako.
Ndio swala kubwa ambalo ni pia talaka.
Bado ulikuwa unampenda mume wako?
Mume wangu nilikuwa nampenda kwa sababu kwa sina ugomvi naye.
Unaweza ukasema kama unajutia kwa kuanguka kwa ile barua na kuiona na kutokea yeyote na kuwa sababu ya yeye kupewa talaka leo.
Siwezi nikajutia kwa sababu angekuwa yeye anafikiri ili swala, yeye ndio mwenye makosa. Kwa sababu yeye ndio alomwandikia yule mtoto na mtoto ndio ambaye alirudisha majibu. Mimi siwezi nikajutia. Kwa hiyo ni uamuzi wake yeye katika nafsi yake na mimi nimeipokea.
Ukikutana naye utamuomba radhi ili mambo yaishe, muendelee kupika na kupakua kama mke na mume.
Hapana.
Umtaki tena.
Simhitaji. Alishanipa talaka basi.
Lakini kwa sura unaonekana kama unaumia hivi, una maumivu.
Hamna.
Na akiendelea kutopokea simu sasa ya ustadhi, lakini simu yako ambayo anatakiwa kukuhudumia katika kipindi hiki ambacho uko eda, itakuwaje?
Apokei na tangu siku ile ustadhi aliniambia akimpigia hapatikani, basi mimi tena sijamtafuta tena kwenye simu.
Akiendelea kutokupokea itakuwaje?
Basi mimi nazidi kukaa, eda yangu itapokwisha basi tokea mwanaume mwingine nitaolewa. Ila sasa hivi nipo ndani ya eda. Japokuwa hajaniweka mimi mwenyewe nimekaa eda.
Asante kushirikiana.
Asa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umesikiliza hapa, umepata picha gani sasa?
Nimesikiliza. Nimepata picha kwamba tukio hilo lipo kama lilivyosikilizwa mtaani, kweli lipo. Kwa ajili hiyo ndio mlengwa mwenyewe na ndiye aliyefanya fumanizi ya hiyo barua. Najua tukio hilo lipo, ila kwa bahati nzuri katika maelezo yake yote hakunitaja mimi kwenye kikao chochote kwamba nilikuwepo, hakunitaja kwa mtendaji kwamba nilikuwepo. Mimi nashukuru kwamba taarifa zangu, sina taarifa kuhusu hili, zinakamilika kutokana na taarifa ya huyo mama. Asante sana.
Mama yuko eda sasa hivi. Akimaliza eda yake ana ruksa ya kuolewa na mwanaume mwingine yoyote ambaye atahitaji mke sahihi kabisa kama huyu mama ambaye alisilimu kutoka kwenye Ukristo kuja kwenye Uislamu ili aweze kuitumikia ndoa yake. Lakini bahati mbaya kufumania message kwa mme wake kumemponza na sasa ameachwa kwa talaka moja baada ya kutumiwa ujumbe mfupi, yani kaachwa kwa kutumia ujumbe mfupi na mme wake, na sasa amekuwa hapokei simu baada ya kutekeleza hilo. Taarifa zinadai pia ametoweka katika eneo hili. Ni kweli?
Sina uhakika kwa sababu sina mawasiliano yoyote.
Tutaendelea kufuatilia kutokea hapa. Basi safari yetu iishie hapa kwa leo, kutokana na hili ambalo limetokea katika kijiji hiki cha Kikongo hapa Mlandizi, na Times FM Digital kuweza kufika hapa kujua ukweli. Sina shaka simulizi yote umeipata na utakuwa unapata picha halisi ya kile ambacho kimetokea. Basi tutie nanga kwa sasa, tukiendelea kufuatilia kwa kina kujua kitakachoendelea katika tukio la mtoto huyu kutaka kuolewa na baba mwenye wake watatu, mtoto akiwa na miaka 14 anasoma darasa la 4 pia. Tukio la Mlandizi la baba kumwandikia barua mtoto wa miaka 14 ambaye anasoma darasa la 4 pale Mlandizi limetufikisha kituo cha sheria na haki za binadamu, kama ambavyo tuliahidi kwamba tutafuta wanasheria kwa ajili ya kuja kutupa ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na kituko hiki ambacho kimetokea pale katika mkoa wa Pwani katika eneo la Mlandizi. Tuingie ndani twende tukapata ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na kituko hiki ambacho kimetokea pale Mlandizi, baba mwenye wake watatu kumwandikia barua mtoto darasa la 4. Tumefika sasa kwenye ofisi ya wakili msomi lakini mkurugenzi mtendaji wa kituo cha sheria na haki za binadamu Bi Anna Henga, ambaye yeye atatufafanulia kisheria kuhusiana na hiki ambacho kimetokea pale Mlandizi cha baba mwenye wake watatu kumwandikia barua mwanafunzi wa darasa la 4.
Kwa jina naitwa Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Swala la ndoa za utotoni limekuwa changamoto na mara nyingi limekuwa likivumiliwa na jamii husika, lakini ni kinyume cha sheria. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009, sheria namba 21 inazuia vitendo vya kumfanya mtoto asipate ustawi. Na kanuni mojawapo ya hiyo sheria inaitwa maslahi makuu ya mtoto. Maslahi makuu ya mtoto kwenye elimu, kwenye afya na kwenye jamii inayomzunguka kwa ujumla. Kwa hiyo swala la babu kubuku kwamba anataka nimuoe mtoto, kumwandikia barua ni kosa. Hata kama mtoto akubali au angekubali au anakubali. Sheria inasema hiyo sio, haihesabiki kama ni hiari. Kwa sababu ni mtoto bado hajapevuka, bado hajakomaa kuona kwamba hiki ni kizuri au ni kibaya. Kwa hiyo kosa bado ni kubwa kwa huyu babu ambaye anataka kumuoa mtoto au anataka kubuku kumuoa mtoto. Anakuwa amevunja sheria ya mtoto ya mwaka 2009, anakuwa amevunja sheria ya elimu na anakuwa amefanya pia kosa la jinai kama atatokea kwamba amefanya naye kitendo chochote ambacho kitaonekana kama ni kitatafsiriwa kama ni ubakaji, kwa sababu chini ya miaka 18 mtoto anakuwa hana hiari, anaonekana kama amebakwa. Kwa hiyo ni kitu kibaya, lakini pia sasa hivi tunavyopigania wanawake 50 kwa 50, tunataka wafike kwenye ngazi za maamuzi, wawe viongozi, tupate kina Mama Samia Suluhu Hassan wengi, tupate mawaziri wengi wa kike. Kwa hiyo kama hatasoma, kama darasa la 4 tu ashakuwa amebukiwa kuolewa, maana yake hatosoma, ataishia kwenye ile elimu ya awali ambayo haitamwezesha kuwa kiongozi hapo baadaye. Kwa hiyo ni kosa kubwa, sio tu kwenye haki za binadamu kama nilivyosema, na pamoja na hizo sheria zingine ambazo nimezitaja. Ni jambo la kukemewa kwa hali ya juu. Matukio haya yanaweza kuwa ni mengi, kwa sababu hata sisi tunapokea kesi nyingi nyingi za matukio kama haya. Kuna mila zingine mpaka mtu anachumbia ujauzito kwamba akiwa mwanamke Atakuwa mke wangu, akiwa mwanamume atakuwa rafiki yangu. Wengine anachumbia mtoto bado ni mchanga. Ni ukosefu mkubwa sana wa haki za binadamu. Kwa hiyo huu ni mfano nadhani tu kwa mmoja katone katika bahari. Jamii zote zielewe kwamba mtoto wa kike ana haki ya kusoma. Mtoto wa kike sio kazi yake kuolewa tu peke yake. Mtoto kazi yake mtoto wa kike ana haki kama mtu mwingine kuolewa, kuja kufanya kazi. Hata kama ataamua kuolewa basi aolewe kwa uchaguzi wake akiwa mtu mzima tayari na akiwa ameshamaliza kutimiza ndoto zake ambazo anahitaji. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba wazazi tushirikiane sana na serikali kupinga hivi vitu, kwa sababu huyu asingeibua hili swala ambalo hii redio yetu pendwa imeifuatilia, tusingejua, labda angeficha tusingeweza kujua. Kwa hiyo wazazi tushirikiane, serikali za mtaa tushirikiane, sisi wanaharakati na wanasheria tushirikiane na serikali, na watoto tuendelee kuwaelimisha kwamba wana haki ya kupata elimu, waepuke vishawishi ambavyo vinawazunguka. Sheria kuna sheria kadha wa kadha. Sheria ya jinai sura namba 16 yenyewe inasema kama unafanya mahusiano au ikathibitika umefanya mahusiano na mtoto chini ya miaka 18, unakuwa unahesabika kama umembaka kwa sababu hajawa na hiari yake. Sheria ya elimu pia inakataza mahusiano na wanafunzi. Na penyewe kuna adhabu yake. Lakini vile vile sheria ya ndoa, hiyo sheria ya ndoa hatuipendi sana kwa sababu yenyewe inasema kama mzazi ataridhia au mahakama itaridhia, basi anaweza akaolewa, kuolewa, lakini sio kwenye mahusiano mengine. Hapo bado tunaendelea kuisi serikali ibadilishe sheria. Lakini kwa hizo sheria mbili ni kosa la jinai kuwa na mahusiano ya kingono na mtoto mdogo ambaye hajafika miaka 18.
Tumemsikiliza vizuri wakili msomi Anna Henga, mkurugenzi huyu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kuhusiana na tukio hili. Tuchukue tahadhari wanaume, ndugu zangu, tuache watoto wasome ili mwisho wa siku waje kufikia malengo yao ambayo wengi wana matarajio ya kuja kuwa viongozi ama kuja kuwa watu fulani siku za usoni. Basi ndio mwisho wa tukio hili ambalo lilitokea pale Mlandizi, na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wamekuja kutufafanulia vizuri kweli kweli sheria inasemaje. Katika tukio hili nilikuwepo mimi Mkisi Junior, lakini kwenye kamera alikuwepo Edo Mo, moja kati ya wapiga picha wazuri kwa kutokea Radio Times.